Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza tena mimi na wewe ni tuweze kuona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Mtoto wa Mungu, sio ujanja mimi ningeweza kutumia, na wewe pia sio ujanja ungeweza kutumia ili uweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii. Maana kuna wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, lakini hakuwezekana, tayari wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Na hata tukiangalia kwamba kuna ambao tumepewa taarifa, au tukiangalia na wale walio katika hali ya kivita, tukikumbuka tena hata Ukraine ambapo watu wanaenda kuangamia tena bila kufanya, bila kuwa na tatizo na laumu lolote. Na ndio maana mtoto wa Mungu, wewe ambao umepata nafasi muda na saa hii ya kuweza kusema asante, uende mbele za Mwenyezi Mungu. Basi tuungane tumwambie Mungu asante, maana wewe ndio Mungu peke yake unaotuliza mawimbi, una uwezo wa kutuliza mawimbi, maana haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na mwanadamu, haufananishwe na kitu kingine. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante Mungu na kwa siku ya leo.
Wewe haufananishi wewe, tutakulinganisha na nini Bwana? Haleluya. Oh.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Tunalitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema na fadhili zako tu. Hakuna ujanja tungeweza kutumia, hatukuwa bora zaidi ya wengine, hatukuwa bora zaidi ya hao ambao wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Maana sio fedha ningeweza kutumia au msikilizaji wangu, sio elimu, sio akili, sio siasa, ili niweze kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo. Maana ni kwa fadhili tuna neema yako, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Tumeamuru tukutukuze, tumeamuru tukuinue nasi tukashuke, tumeamuru we ukaongezeke nasi tupungue, maana wewe haufananishwi na kitu kingine. Wewe peke ni mtakatifu, wewe ni Mungu, haja kuwepo Mungu mwingine. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuhimidi Baba, na ndio maana tunakuja mbele zako tukijinyenyekesha, tunaanguka chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba basi utupeleleze, ili peleleza mioyo yetu. Tunaomba ukaturehemu na utusafishe. Ninakuja mbele zako kwanza, ninauleta moyo wangu binafsi Bwana, ninasema nipeleleze, peleleza huduma ya ulioweka ndani yangu, maana unanijua, unanifahamu kulala kwangu, kuamka kwangu, unajua kukaa kwangu na kusimama kwangu, unajua kutazama kwangu na unajua kuongea kwangu, unajua hata mawazo yangu unayafahamu vizuri. Basi angalia mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama mtoto wako, weze kuniosha na unitakase, nifinyange, uniumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, kwa ajili ya huduma yako. Niwezeshe, maana sitaweza bila wewe, lakini damu yako inatosha. Endelea kunifua kama mfuaji anavyofua, maana ninatamani nije mbele zako Bwana nikiwa na moyo unaofanana na moyo wako, ili ibilisi sipate nafasi ya kuni shitaki, ila niweze kumshitaki kwa sababu ya watoto wako, ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana na neno moja nitazidi kuomba wakati ninapoisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikae ndani ya moyo wangu, ilinde kunifundisha haki na kutenda yale akupendezayo. Asante Bwana Yesu, nikubalie nimlete mtoto wako msikilizaji wangu ambaye anajinyenyekesha, anaanguka kifudifudi akiomba rehema, akiomba msamaha, Ameelewa kama ameukosea, ameona kama dhambi yake imeandamana na maisha yake, imekuwa sababu ya kuzuia mahitaji yake, na ndio maana ameamuru na kuomba rehema, ameamuru mwenyewe na kusogelea kiti cha rehema na kufanya toba na msamaha. Amekubali kusamehe, amekubali Bwana umuoshe na umtakase, umuumbie moyo mpya, uondoe moyo uliokuwa kama jiwe, uliokuwa mgumu. Anahitaji umfanye kiumbe kipya, umuumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili aweze kupata kibali cha maombi yake mbele zako Bwana. Ndiyo e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu, na sio kwa ajili nionekane, ila ni kutimiza huduma yako ulioweka ndani yangu. Na ndio maana basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza ukanifunike, achilia basi muda na saa hii, achilia malaika wako wazunguruke maeneo haya. Tawala Baba, achilia uwepo wako na nguvu zako. Basi ninaomba nipe ninene kama vile umekusudia ninene. Achia Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu, akuwe wa kuratibu kipindi hiki na kamratibu msikilizaji wangu. Roho wako e Bwana akuwe mwangaza, angazie. Basi nipe leo niseme kama vile umekusudia niseme, nisiongeze neno lako wala nisilipunguze. Asante Bwana Yesu, ninaamini utakuwa pamoja nami katika muda na saa hii. Basi naomba fungua moyo wa msikilizaji wangu, neno la leo ikamsaidie kwa kiroho, neno la leo ikamwongezee imani, aweze kuzaa tena matunda, tena matunda ya kudumu. Ndiyo Bwana, katika muda na saa hii basi ninakuja mbele zako na kuomba kupitia jina la mwanako Yesu Kristo, na nyamazisha shetani na utawala wake wote na mipangilio yake yote miovu, asiweze kuzuru tena sala hii. Hana uwezo na mamlaka ya kuweza kuilizuru sala hii, wala na utawala wake wote kumzuru msikilizaji wangu. Na ndio maana katika muda na saa hii nafunga mbinu na njia zake zote, rikasaka rikasaka rakasaka rikasaka rakasaka rikasaka rokosaka rikasaka rikasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hauna nafasi ya kuweza kumzuru msikilizaji wangu, hauna nafasi ya kuweza kumnyanyasa au na kuzuru kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, naamini kwamba ni kwa neema tu. Na kabla ya kuendelea, basi niukumbushe kwamba na ukaribishe ndio kufanya maandalizi ya moyo kwa ajili ya mfungo wetu utakapoanza Jumatatu, maana tu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe hizi au tarehe hizi tutakuwa tumefika tarehe 28. Maana ni wengi walitamani kuiona, kama tunavyosikia kwenye mataifa mengine, jinsi ulimwenguni unavyoendelea kuwa na kushambuliwa na muovu Ibilisi. Mtoto wa Mungu, basi neno itakapoweza tuongoze natoka katika Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, ambapo nasema kwamba nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Mungu wetu ndio anaostahili kupokea shukurani na utukufu yeye peke. Maana ndio maana, lakini tusisahau tena kuombea wakati wa mfungo huo, tuende kuombea ulimwenguni, na hasa tuombee katika taifa hizi Rusland na Ukraina, ambapo wako katika hali ya vita na watu naendelea kuangamia na bila sababu yoyote. Ila ni na inavyoonekana kwamba tuombe kwanza isikuwe na maambukizi na katika mataifa mengine, ili tuweze kurudia tena mahala ambapo wa babu zetu waliopitia katika mwaka 1945 ambapo ilikuwa vita kubwa. Ndugu zangu, twende kuombea ulimwenguni, maana Ibilisi hafurahie anapokuwepo amani. Tuombe Mungu mwenyewe akasimame, maana mahala ambapo binadamu haweze, Mungu mwenyewe asimame. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, karibuni katika neno la Mungu itakapoweza utuongoze kutoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa pili. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema urafiki na ulimwengu. Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupiganana daima ndani yenu. Mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati muko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamuvipati, hivyo mnagombana na kupiganana. Hamupati kile mnachotaka kwa sababu hamukiombi kwa Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena katika siku nyingine ambayo Mungu ameifanya ya leo. Tukiamini kwamba ni mara nyingi nimesema neno la Mungu inapokuja kuna sababu. Tunaambiwa kwamba mapigano, tunaulizwa mapigano na ugomvi inatokea wapi? Katika tamaa mbaya. Maana tunapotamani vitu hatuvipati, tunakuwa tayari kugombana, na ndio hali ya binadamu ulimwenguni huu. Na ndio maana sababu ulimwenguni unaenda kushambuliwa, na ndio wengi katika wanaposema kwamba Ibilisi, kila mara nimesema, hana na furaha mahala napoona amani, taifa ikiwa na amani, familia ikiwa na amani, mkoo ukikuwa na amani, Ibilisi atakuwa na furaha, hataweza kufurahia, hataweza kufurahia. Maana anapokuwa na amani, yeye anakuwa hana nafasi. Na ndio maana kila sababu maandiko matakatifu yanasema katika Injili takatifu ya Yohani sura ile ya 10 mstari wa 10, mwizi aja shamba kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kuharibu. Lakini mwana wa Mungu alikuja tupate uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Uhai unapatikana ndani ya mwana wa Mungu, maana uhai unapatikana ndani ya Kristo. Pigania ukweli hadi kufa. Ulimwenguni unashambuliwa, shida na matatizo, watu kukosa kuelewana, vita na ugomvi na ugombano vinatokea wapi? Hilo ndilo swali, linatokea wapi? Sio kwa yule muovu, kwa yule muovu Ibilisi. Maana yake tukisoma kama nilivyosema, nimekwisha kusema katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10, mwizi hakuje kwa sababu ya kuleta amani, hakuja kuleta amani, lakini tumesikia anakuja kufanyaje? Anakuja kuiba, anakuja kushambulia, analetwa na ili aibe, aharibu, auwe. Na ndio maana tazama, watu wanaangamia kwa bure bila sababu yoyote, kwa sababu ya ule mwovu shetani. Ndugu zangu, ni wakati wa kuomba. Tunaishi nyakati ngumu. Kila mara ninawakumbusha, ninasema tunaishi katika nyakati ngumu, maana ugomvi na shida, matatizo yote natoa kwa ule mwovu shetani. Tunaambiwa kwamba tunaomba lakini hatupati. Mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati muko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu na kupiganana. Kwa sababu gani? Tunaomba vibaya. Hatuombe yale yanayoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hatuombe Mwenyezi Mungu. Vita na kelele vinatoka wapi? Vinatoka kwa sababu ya tamaa ya ulimwenguni, kwa sababu ya kutamani mambo yaliyo katika ulimwenguni huu. Tumsifu Yesu Kristo, ambaye kila mara ninasema kwamba tunafungwa macho, tunakuwa kama vipofu. Mimi nimekuja ulimwenguni bila kuwa na kitu chochote.
Na kila naamini na kila binadamu, kila mmoja amekuja ulimwenguni bila kuwa na kitu chochote mikononi. Na hivyo hivyo, na ndivyo tutarudia kwa yule ambaye ametuumba, na ndivyo tutarudia kwa yule mfinyanzi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Nani? Kubali kumwamini Kristo. Kubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila wa nyakati, nyakati ngumu, nyakati za taabu, nyakati za vita, karibisha Kristo awe msimamizi. Kufa ni Kristo na kuishi ni Kristo. Haleluya! Unafikiria nini? Na ndio maana ujumbe wale unakuja kuangalia ugomvi, magombano, vita zinatokea wapi? Lakini yote hizi ni dalili ambazo Kristo aliendelea kusema ni lazima vita zikaonekane, vita nchi kwa nchi, ugomvi kwa ugomvi, magonjwa ya nyakati, homa zitaingia. Lakini musifikirie kama wengi wanapenda kufikiria kwamba haya yanapotokea, haya tunayoyasikia ni mwisho wa dunia. Bado, maana alisema ni lazima habari njema ifikie kila kiumbe, ianze kuhubiriwa ulimwenguni wote. Maana juu siku zilizopita nilisema Kristo akawie, lakini anakawia kwa sababu gani? Anasubiria huyo baada ambao baada hajaamuru kutubu, hajaamuru kukombolewa, hajaamini wokovu wa Kristo, hajaamini damu ya Yesu, hajaamini kazi ya msalaba, hajaelewa kazi ya msalaba, na ndiye anamsubiria naye akubali, akubali wokovu, akubali Kristo, akubali. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo tunapenda kutafakari na kuangalia, tuna ugomvi, shida, magombano, matusi na mambo mengine, uuaji. Maana yake tunapotamani vitu, na kinachosababisha kukosesha amani ulimwenguni ni tumbo, kutamani mambo ya ulimwenguni tunayoyaona kwamba ni mazuri, tunayoyaona kwamba natamanika. Nchi na nchi kwa nchi zinagombana kwa nini? Watu wanagombana kwa nini? Kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya majivuno, kwa sababu waonekane kwamba wako juu kuliko wengine, kwa sababu waoneshe mamlaka wako nao. Tumusifu Yesu Kristo. Maana Ibilisi akiwa mlangoni, adui, yeye kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuleta ugomvi, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu. Halipo amani. Na ndio maana kila mara ninawaambia kwamba tunaamini, mimi ninajua kwamba Ibilisi niwazie mema, na siku moja Ibilisi tuwazie mema. Kila mara anatuwazia mabaya, anatuwazia mauti, anatuwazia tusifanikiwe, ila Mungu tu ndiye anayageuza yale mabaya akiyafanya mema. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo, hakuna tuweze kufanya nini? Hakuna jambo lingine ya kufanya, lakini ni kufanya kumwamini Kristo, kukubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi, ukubali kujirekebisha, ukubali kutazama. Leo Kristo akija kwangu, niko tayari kuingia pamoja naye, niko tayari, niko tayari au bado? Na ukikuta bado, basi rekebisha maisha yako. Inawezekana unanisikia ungali katika hali ya ulimwenguni, ungali unakumbwa na tamaa, ungali unaishi maisha ya tamaa, maisha ya uasherati, maisha ya uzinzi, maisha ya uwaji, maisha ya kumwaga damu, maisha ya kukula rushwa, ya wivu, kiburi, jaruzi, kuficha ukweli, mambo mengine kadhalika, uongo, wizi, ushirikina. Lakini ninakualika, Yesu anakuhitaji. Maana tusisema mekawia, maana wewe ndiye umemkawiza, wewe ndiye umemkawiza. Kristo anakuhitaji, anahitaji mkabisa mzigo huo, maana amekuja ulimwenguni kama alivyosema, ili tupate uhai.
Mwizi anakuja kuiba ambavyo hajapanda, anakuja kuharibu, anakuja kukosesha amani, anakuja kuchinja. Lakini Kristo alikuja ili tupate uhai, tena uhai wa kudumu, uhai wa milele. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unakubali kumkabidhi maisha yako, unakubali kubadilika, unakubali kumwambia Kristo, niko tayari kubadilika, nimesikia sauti yako, niko tayari kuacha uwache, niko tayari kuachana na uasherati, niko tayari kuachana na uzinzi, uongo, nimekubali kuachana na ushirikina, nimekubali kuangamia kutegemea mabwana mawili, nimekubali kuacha kuunga mikono wa uwaji. Tumsifu Yesu Kristo. Pigania ukweli. Nilisema hata tukiangalia majeri, magereza, wengi walio wamejaa, waliosingiziwa, haki ya binadamu inanyang'anywa, wananyanyasiwa wengi na mataifa mengine, kwa sababu Ibilisi kazi yake ni kuharibu, ni kufunga, ni kunyanyasa, ni kuharibu, ni kuua. Tuangalie ulimwenguni na nyakati tunazoziishi. Tukubali Kristu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukubali Kristu akuwe mtetezi wetu. Tukubali Kristu atembee pamoja nasi, akakae pamoja nasi, alale pamoja nasi, na ndipo atupe amani ya moyoni, ili wakati wowote utakuwa na amani moyoni. Hata ikikuwa kwenye shida, lakini mtegemee Kristu, mtegemee Kristu. Tukiangalia, na ndio maana nimesema katika mfungo, tuombee hasa katika nchi zisizo na vita. Tuombee watu wanaendelea kuuawa, wanaendelea kuuawa bila sababu lolote, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu Ibilisi amekuja kuua na kuchinja. Maana anapotamani, anapohitaji kitu, hakiende kama vile anavyotaka, iko tayari kuua, iko tayari kuchinja, iko tayari kujivunia uuaji. Wengi wanajivunia nini? Kuna ambao wanajivunia silaha. Wewe unajivunia silaha gani? Silaha ya ulimwenguni? Silaha gani? Heri anaojivunia Kristo. Heri ambaye anajivunia Kristo, ambaye amemufia, ambaye anasema nami kufa na kuishi ni Kristo. Anaogopa kumkosea, anaogopa dhambi. Usiogope mauti, maana mauti ni uovu. Ogopa uovu, ogopa utenda dhambi, maana dhambi ndiyo mauti. Dhambi ni mauti. Tumusifu Yesu Kristo. Leo uko katika upande gani? Nikatafakari, maana tunasikia katika tamaa, kwa sababu amukiombe kwa Mungu, maana hivyo munagombana na kupiganana, hamupate kile mnachokitaka kwa sababu amukiombe kwa Mungu. Mungu anatushauri hapa tuweze kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kila jambo unalolitaje mshirikishe Mwenyezi Mungu, inaendana na matakwa ya Mungu. Hakika Mungu atakujibu. Hakika Mungu atakujibu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, kaka na dada, tuendee kutafakari na kumkabidhi maisha yetu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wetu, atusimamie. Wakati wa kulia na kunungunika, tunafanya nini? Tutafanya nini? Tufanye nini katika shida? Nifanye nini katika ndoa yangu? Nifanye nini katika uongozo wangu? Nifanye nini ninapoona shida au ushambulizi unakaribia? Nifanye nini? Hakuna jambo lingine isipokuwa kumuomba Mungu. Maana Zaburi nilisema tena, Zaburi ya 24, Mungu ndiye aliyeumba vilimo vyote duniani, dunia na vilimo vyote na wanaoishi wote humo, ni kazi, ni mali yake. Akiamuru pumuzi ndani yangu itoweke, akitaka kuichukua pumuzi aliyoweka ndani yangu, siweze nikakataa, anaichukua.
Akiamuru uchukua pumzi aliyoweka ndani yako, aweze kukataa, na hakuna binadamu. Na ndio maana siweze kuwatangazia marais wa mataifa, warais walio juu au wafalme waliopita au marais walipo au watakapokuwepo, lakini ninawatangazia Yesu Nazareti, nawatangazia Yesu ambaye anaweza kuwakomboa. Msiogope wanaoua kimwili, wasioweza kufikia moyo, ila ogopa yule anaoua mwili na ana uwezo wa kufikia moyo, ana uwezo wa kuifikia roho. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ukamwogope, uwo mwogope. Maana na ndio maana kila mara ninaukumbusha mtoto wa Mungu, mimi na wewe tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi, tutaogopa dhambi. Haleluya! Maana dhambi ndio utenganisho wa Mungu. Tunapokosa na tusiposimama imara katika maombi, Ibilisi iko tayari kutuingilia. Tusipoomba. Na ndio maana jana nilisema na leo ninasema, Yesu akamwambia Petro, haujaweza kumaliza saa moja, haujaweza ukesha ukiwa pamoja na mkiomba, hata saa moja kuweza kuimaliza ukiomba. Ombeni, maana mwili, roho ina nguvu, lakini mwili ni mudhaifu. Na tunaishi katika ulimwenguni, ninaweza kusema ni udhaifu ulimwengu huu, nyakati ngumu. Tusipoomba na kusimama, Ibilisi ya harare na iko mlangoni, na kazi yake tumeisikia. Kilichomleta ni kuua, ni kuleta ugomvi, ni kugombanisha. Na anapoingia ugomvi, iko tayari kuua, iko tayari kuchinja, iko tayari kuharibu. Ikiwa ni ndoa yako, ikiwa ni kazi yako, ikiwa ni taifa yako, mahali popote, yeye Ibilisi kazi yake ni kuharibu, ni kuua, kuchinja na kuiba ambavyo hajaipanda. Ulimwenguni unaelekea wapi? Dunia inaelekea wapi? Tuwe na hofu? Kristo nasema hakuna, lakini tumwamini yeye, tukubali asimama ishe ndani yetu, tukuwe na imani na msingi na tumutumaini, na tutakuwa na amani. Maana ndio maana isema msiogope kinachoweza kuwaua, kuua mwili, lakini kisipoua roho. Na usiogope usimamia ukweli, pigania ukweli hadi dakika yako ya kufa, hadi dakika yako ya mwisho. Endelea kusimamia ukweli, endelea kumtangaza Kristo, maana ndio mfalme na ndio jina tuliyopewa. Yeye ambaye amekubali upigiliwa msalabani, ambaye alikubali kuchomwa mkuki, ambaye alikubali kumwaga damu kwa ajili yangu, kwa ajili ya uovu wangu na kwa ajili ya uovu wako, dada, kaka, mama, unavyonisikia. Amani anatoka wapi? Amani ya ukweli ndiye aliwaambia alivyowakuta mitume walivyokuwa katika wakijifunga wakikuwa na woga na hofu, aliwaambia amani kwenu, amani kwenu, amani ya ukweli. Na Kristo nasema ninatoa amani, sio kama ulimwenguni wanavyotoa amani. Yeye ni amani ya ukweli. Unakubali amani ya Kristo, unakubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi kubali kumtegemea na kumkabidhi maisha yako. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Hii weekend akusaidie kuendelea kuitafakari neno hili katika kusimama imara, kuendelea kuomba na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine, ila ninamwomba Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia kukufundisha zaidi mafundisho ya leo. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, ninasema asante kwa kuwa wewe ndio mwalimu wa ukweli. Ninakusiendea kumfundisha msikilizaji wangu ili aweze kuelewa kwamba ugomvi, shida, vita vinatoka wapi, kama inatoka kwa ule mwovu shetani, kwa sababu ya tamaa, tamaa ya mambo ya ulimwengu, tamaa ya mambo ya dunia hii. Fundisha kila mmoja aelewe muhimu na kutambua kama ulimwenguni sipo kwetu nyumbani.
Maana sisi tunaishi kama wakimbizi na kwetu ni kwa Baba, na ndipo kila mmoja aweze kutenda mema wakati naobakiza kuishi hapa ugeneni. Asante Roho Mtakatifu, na mwelezee kama Ibilisi kazi yake iliyomleta ni kuua, kuchinja, kuiba na kuharibu. Naweze kupiganana na kujua mbinu zake na asimame imara. Roho wa Mungu uendelee kumfundisha kila mmoja na kumtia nguvu. Naomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi karibuni mtoto wa Mungu, tumwambie damu ya Yesu tawala. Tumwambie Mungu atawale wakati huu, wakati watoto wake wanaolia, wakati wengi walio katika taabu. Tumwambie Mungu tawala, hakuna mwingine, lakini tumwambie Yesu tawala, maana msaada wetu hautatoa kwa mtu mwingine, hautatoa kwa mfalme mwingine, lakini msaada wetu utatoa kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Na ndio maana twende kwa Mungu tumwambie kwamba tawala, tawala Bwana. Basi ukiwa ni mgonjwa, utaweka mkono wako mahali pale unapoumia, wakati tunapoanza kuombea wagonjwa. Lakini tuanze kuomba amani kwanza, tuombee amani ulimwenguni, tuombee na wale wote wanaozidi kuangamizwa bila sababu yoyote. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Baba, ninaamini neno hili linaenda kubadilisha maisha ya mtoto wako wa kiume na kike, na muda na saa tena na ukabisa mataifa. Maana wewe Baba ndio Mungu, Mungu wa amani. Tunaomba amani katika ulimwenguni, tunaombea amani mataifa na yale ambayo kuna vita, kuna ushambulizi. Tunaombea watoto wako wa kiume na kike, hao wanyonge wadogo wanaoangamizwa bila sababu yoyote, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. E Mungu, sinyamanze kimya, simama, tawala watoto wako, tawala mataifa, tawala watoto wako kutoka katika mataifa tofauti, wanaodhulumiwa, wanaoangamizwa, wanaouawa kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya kusimamia ukweli, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ewe Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ulisimama, angalia, tazama neno lako katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14 kwanza mstari wa 13 hadi wa 15. Maana Ibilisi alijiinua, lakini ulimpromosha hadi kuzimu. Yesu tawala, usinyamanze kimya juu ya watoto wako. Sikiliza machozi ya watoto wako wanaozidi kukulilia, wanaozidi kukimbilia, maana wameona kuna msaada mwingine. Tunaomba Mungu wa amani, wewe unaitwa Shalome, maana Mungu wa amani haupendezwi na uwaji, haupendezwi na watoto wako wakikuwa wanauawa, lakini unahitaji amani. Baba, tunaomba tawala, Bwana wa mabwana. Simama Bwana Yesu, simamia watoto wako. Wewe ndio mfariji wa ukweli, wewe ndiyo sababu ya kupata amani. Hatuna tegemeo lingine, hatuna jina lingine tumepewa, maana umesema kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, wewe ni yule yule ulivyokuwa jana na hata leo, wewe ni yule yule, ubadilike. Rabasakarimakasa ritakasa koromokota. Na ndio maana hatuna sababu nyingine bila wewe, hatuna mwingine wa kumtegemea, hatuna mwingine wa kumwita, hatuna msaada mwingine Baba, ila ni wewe Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tawala Baba, tawala watoto wako, tawala watoto wako Bwana, tunaweka mikononi mwako mataifa aliyo katika hali ngumu, mataifa aliyo katika hali ya vita, tunawaweka watoto wako. Angalia Ukraine Bwana, tunaiweka Rusland mikononi mwako Bwana, ambao watu wanaenda kuangamia bila sababu Yesu, kwa sababu Ibilisi ameinuka, Ibilisi amesimama mlangoni. Bwana, usinyamanze kimya, tawala Bwana Yesu, uone huruma Bwana, uweze kuwasamehe Jehova Jire. Hatuna msaada mwingine, hakuna msaada mwingine.
Lakini msaada wetu natoa kwako Bwana, wewe ulioumba mbingu na dunia, wewe ulioumba inavyoonekana na visionekana, wewe ulio na neno la mwisho, unaoangamiza na kuondoa wanaojiinua, ukawanyenyekesha, unaoinua walio wanyenyekevu. Tawala Bwana Yesu, tawala mataifa yako, tawala dada huyo, mama huyo. Angalia wanaoendea ukimbia usiku na mchana, angalia wanaoacha nyumba zao na ukirisa rabasi koromokosika ritakasaka romakasa koromokosika ritarabasaka. Mungu, usinyamanze kimya, usikuwe kimya, watoto wako wanaendea ukulilia, maana kuna kimbilio nyingine, lakini wewe ndio Mungu peke yako, wewe ndio msaada wetu Bwana. Tawala watoto wako, tawala nahitaji amani, tawala Bwana, haribu vikao vya ule mwovu shetani, vikao vya vita, mipangilio ya uwaji Bwana ukaharibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ukateketeze, maana wewe ndio umekuja Bwana Yesu, umekuja kuiharibu kazi ya Ibilisi, maana Ibilisi hatuwazie mema, lakini wewe unatuwazia mema. Asante Bwana Yesu. Basi na muda na huyu tunaenda kuwaleta mikononi mwako Bwana, tunaenda kuwaweka mikononi mwako na yazidi kusumbuliwa tena na magonjwa muda na saa hii, ambao wameshika wameweka mikono yao mahali pale wanapoumia, wakitegemea wewe kama ndio Bwana na Mwokozi. Bwana Yesu, sinyamanze kimya. Ninamleta mama huyu ambaye ameshika tumbo lako, ameshika tumbo lake, ameshika mahali pale anaumia, ameshika ziwa lake, na yule ambaye anasumbuliwa yuko kitandani muda mrefu. Bwana, ninawaweka mikononi mwako watoto wako wa kiume na kike. Ninamuweka dada huyo Bwana aliyo hospitalini, ninaweka mama huyo aliyolazwa katika aliyo katika hoi hoi, na huyo katika mahali popote alipo Bwana yuko mgonjwa akitegemea jina lako Bwana Yesu, ninasema tembea kwa mkono wako wenye nguvu na mamlaka. Bwana, magonjwa sio kitu mbele zako. Gusa mama huyo, ninaachilia damu ya Yesu risakarabasa ritakata koromo masaka rimakasako. Damu ya Yesu kapite ndani ya tumbo ya mama huyo, ya baba huyo, ikapita juu ya mguu wake, ikapita juu ya kijana huyo, binti ya mtoto huyo. Bwana, endelea kugusa, maana wewe ndio msaada wetu. Tawala Yesu watoto wako, gusa wanaoteswa Bwana, ongezea damu aliyopungukiwa na damu, gusa anaosumbuliwa na presha, gusa anaosumbuliwa na figo, gusa anaosumbuliwa na mishipa, anaosumbuliwa na mifupa, unganisha mifupa, waliokuwa na wanaosumbuliwa na vidonda Bwana, walio na magonjwa ya visukari, magonjwa ambayo ni ya kutisha, magonjwa ya kasa. Kasa sio kitu mbele zako Bwana Yesu. Kausha magonjwa ya kasa, gusa ziwa ya mama huyo, gusa kizazi chake, gusa Bwana Yesu mkono wake, gusa ruavu wake, gusa kiuno chake, gusa macho yake, gusa kichwa chake. Bwana teketeza magonjwa gatoweke, maana hiyo ni nyumba yako Bwana Yesu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sinyarabasaka rimakasa koromokosika ritakasaka rabasaka. Teketeza anaosumbuliwa na mapepo, aliyoshambuliwa na mapepo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaamuru katika muda na saa hii, achilie. Hiyo ni nyumba yako Roho Mtakatifu. Tawala Bwana Yesu, tembelea ambao wanakulilia muda na saa hii, tembea anahitaji amani ndani ya ndoa zao, ni vurugu, ni kelele sababu ya ulevi. Tembelea baba huyo, angalia mama huyo analia, anatoa machozi kwa ajili ya mume wake. Angalia mume huyo anatoa machozi kwa ajili ya mke wake. Bwana teketeza, angamiza mipango ya shetani, geuza aliyo mabaya yafanye mema Jehova Jire, kwa sababu ya familia hiyo, kwa sababu ya nyumba hiyo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Shetani kaangamie, shetani kaangamie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tawala Bwana Yesu, tawala nahitaji kazi, tawala nahitaji amani, tawala nahitaji kuolewa, tawala nahitaji mtoto, tawala Bwana Yesu, tawala nahitaji kufarijika, tawala Jehova, musaidie, tawala Bwana, tawala nahitaji kulipa kodi, muwezeshe nahitaji kusoma, saidia yatima, saidia wajane wanyonge, tawala nahitaji kutoka jeri, Bwana aliyoonewa msaidie Jehova. Haleluya. Ninawaweka walio hospitali na walio katika koma, wako nafanyiziwa operation. Bwana Yesu, sinyamanze kimya, naomba ikahusike na wewe upasuaji huo. Gusa Bwana, tumia madaktari, nyunyuzia na nyunyuzia damu juu ya vyombo wanavyoitumia. Bwana, ninaomba rudisha pumuzi, wewe ndio ondoe mipira kwa wako na pumulia katika mipira. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kiende kudondoka katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tembea Bwana Yesu, hatuna msaada mwingine. Mama anasema hakuna msaada mwingine, baba huyo anasema hakuna msaada mwingine, binti anasema hakuna msaada mwingine, kijana unasema hakuna msaada mwingine, hata mtoto anasema hakuna msaada mwingine. Ni wewe Yesu. Tawala Bwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa mwingi. Ninawaweka watumishi wa Mungu, ninawaweka wahudumu wote Bwana mikononi mwako, na katika nyakati hizi ngumu Bwana uende kuwa imara na kuenda kuomba na bila kutikisika, lakini wakitegemea jina lako Bwana, maana matumaini yakikuwa kwako Bwana. Wewe ndio mwenye matumaini Bwana Yesu, ili wakijua wewe ndio Mungu wetu na msaada mkubwa. Wewe ndio ulio na neno la mwisho hapa duniani na hata mbinguni. Basi utukufu na heshima vile ndio kurudilia e Mungu. Asante kwa wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine kama wewe. Msaada wetu tena kutoka kwako, hautatoka kwa binadamu mwingine. Nami nimeomba na kuamini Bwana, kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Tunaomba kwa machache, ila unajibu kwa wingi. Jibu na yale yote ambayo tutayatamka unayafahamu Bwana. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi kama nilivyosema, mtoto wa Mungu sinyamanze kimya. Endelea kuomba, tuendelee kuombea ulimwenguni na endelea kutafakari juu ya mwisho wako. Kama vile nilivyosema, hautaweza kutenda dhambi, maana adui wetu anatembea kama akitafuta mawindi, ananguruma usiku na mchana. Hatutaweza bila maombi. Tuombe na tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana, uwe na weekend njema, uwe na maandalizi mema, na katika mfungo wetu tuzidi kuombea sana Ukraine, na tuombee tena, tuzidi kuombea Rusland. Tuombe amani, tuombee ulimwenguni pote, maana sio hapo, maana hiyo inaweza kuambukizi ya mataifa mengine na ikakuwa tena vita ya kiulimwenguni. Lakini tumuombe Mungu, yeye aliyo na neno la mwisho, mapenzi yake atimizwe. Asante mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Ubarikiwe unapotoka na unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mungu abariki kazi yako. Nafunika kwa damu ya Yesu mahali ulipo, mahali unapotembea, gari unayoipanda, miguu na barabarani unapopita, basi, bote, treni, ndege, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Uwe na weekend njema, ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Uwe na maandalizi mema tena ya mfungo. Amina. Kwa heri.